J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Bwana, nipo na Mchome Mapovu, shabiki wa timu ya Simba Sports Club, mnyama mnyamani. Huyu ukimkata kwenye mkono damu yake inatoka mnyama Simba Sports Club. Bwana, naitwa Christopher Beda, mwana Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Class Square. Niko hapa kwa ajili ya kuzungumza naye mara baada ya matokeo ya kule Zanzibar, lakini pia sasa wanajiandaa na mchezo wa ligi kuu dhidi ya Singida Black Stars. Baada ya hapo wana mchezo pia wa FA na mengineo mengi tunakwenda kujadili hapa mimi na Mchome. Mchome, mambo vipi?
Aisee, mambo yangu ni mabaya, lakini nashukuru Mungu bado na hema, naumwa, mgonjwa.
Ndio. Pole sana.
Yaani jioni ya leo ndo nimejaribu kidogo kunywa uji.
Umekunywa uji?
Uji, nimekunywa uji wa lishe. Hata hivyo kwa kubembelezwa sana, wakaniambia Mchome, angalia umeanza kukonda.
Vipi, unasumbuliwa na nini labda au umeumwa kwa sababu ya matokeo, mmefungwa, mmekosa ubingwa?
Matokeo ya kukosa ubingwa kwa kweli yameniuguza. Kwa hiyo uji angalau, ndugu mwandishi, umenipa afya kidogo ya kuweza kutoa maneno mawili matatu. Kwa hiyo nashukuru Allah tabaraka wa taala, naendelea vizuri, sio mbaya sana, uji umenisaidia.
Kwa hiyo pole sana ndugu yangu kwanza. Lakini malalamiko makubwa imekuwa ni referee, referee, referee. Watu wengi sana referee, referee. Lakini wengine wanasema hapana, kwenye mpira hakuna huruma bali kuna maamuzi. Katika hili wewe unalizungumziaje?
Refali yule wa Mauritania, si ndio namzungumzia? Yule refali bora kabisa.
Ndio.
Cha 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 cha. Yule refa bwana ni miongoni mwa marefa bora kuwahi kutokea duniani.
Ndio.
Mwana ni aina ya refa ambaye habahatishi kwenye maamuzi. Hapa niko na mgugo, usione nabonyeza simu.
Una mgugo ni unataka kupata jina gani? Jina au
Yaani kuna taarifa zake za msingi nataka niwape wa Tanzania wamjue vizuri.
wamjue vizuri
Huyo hatari huyo. Huyo refa huyo.
kuhusiana na details zake. Sasa hebu tupe kwanza details zake hapo refa.
Ndo namwangalia hapa Google yenyewe namkosa kuda dadeki.
Okay.
Amleti.
Naona tu maamuzi, matukio kusema maamuzi yake nini?
Lakini Olo ni Olo ni aina ya refa ambaye habahatishi, na kama ningekuwa mimi na mamlaka kwenye mechi ya dabi ya Simba na Yanga, yule refa tungemhitaji tena aje.
Kefa Kayombo sasa
So Kefa yule alicheza fainali ya Simba na Berkane hapo Zanzibar.
Zanzibar.
Sio namwangalia hapa, sio anaitwa nani yule refa jamani?
Hane.
Behane sio nani yule? Yule hatari yule. Anaitwa, hawajamuandika hapa kwenye Google. Yule Dahane, sio Dahane yule jamaa.
Nimekutajia hapo Dahane.
Yule jamaa anafaa kabisa. Kabisa, kama ingewapendeza wangemleta.
Ndio. Wangemleta ili wajicheza Simba na Yanga.
Aje kuchezesha dabi yoyote itakayotokea hapa karibuni ya Simba na Yanga, iwe ya tarehe 15, iwe ya CRDB Confederation, aje achezeshe.
Ipi sasa? Hii tarehe 15. Sasa kwa nini umeumia wakati wewe ni miongoni mwa watu ambao hukuwa na matumaini kwamba Simba wanabeba kikombe? Je, wale ambao walikuwa na matumaini kabisa sasa kama wewe tu umeumia hivyo. Je, wale si ndio wamezidi kabisa?
Awale kuna uwezekano walikuwa wanaonesha usoni, moyoni wanaamini. Unajua hamna kitu kibaya kuchukuliwa mwali ndani. Unajua kwa nini kombe anaitwa mwali? Mwali ni mwanamke aliolewa lakini hajatumiwa na mume wake, ndo anaitwa mwali. Kwa hiyo vuta picha, umeoa mke, umemweka ndani, umeenda kuoga, unarudi umkuti.
Ya, inaumiza sana.
Afu ushalipa mahali za kutosha. Inauma, inauma kwa kweli. Inabidi wa Tanzania mnionee huruma, napitia mengi. Kwa hiyo nimejisikia vibaya kwa kweli. Aliyeniumiza zaidi, unajua mtu aliyeumia sana na yale matokeo ni Azim Dewji. Azim Dewji kaumizwa sana na yale matokeo. Mzee Mangungu kaumia.
Kuna mzee Dalali.
Mzee Mangungu kaumia zaidi. Achana nao wapiga kelele. Anayeumia haongei kwa nguvu kama sisi. Unaongea kwa upole. Mimi yale matokeo yamenyongonyesha sana. Ingawa tumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa hatua tuliofika, kwa sababu tulioenda kupambana nao bwana ni vidume vya shoka. Sema ndio hivyo, kwa mbinde tumeumia.
Sema mna mashabiki wa Simba mna hasira sana, mnapiga watu, mnawaumiza watu, Mashabiki wenzenu, lakini wakati nyie kwenye mechi za Yanga zile na wapinzani wengine huwa mnaenda na mnavaa jezi za wapinzani wa Yanga, lakini wao safari hiyo wamevaa Berkane, mmewazuia mlangoni wasiingie. Hii jambo inaleta kitu gani?
Unajua katika tafsiri ya hicho unachoniuliza, kuna watu wazima wenye akili za kitoto, hao wanaitwa ni watoto. Mashabiki wengi wa Simba bado ni watoto. Umeelewa? Unajua mtu aliye machua, yani mtu ambaye mwenye akili za kiutu uzima, si ndio? Hawezi kwenda kumpiga mwenzake kisa mpira. Kwa sababu gani? Mpira ni starehe, mpira ni kitu cha kujifunza, mpira ni kitu cha kuburudika. Sema wale wanaendaga uwanjani wengi wamelewa. Mimi mara nyingi naongeaga hapa naonekanaga mchome na watukana. Mashabiki wa Simba wanatumia vilevi vikali. Hawana uwezo wa kununua bia. Nisikilize, mtu anayekunywa bia kwanza anakuwa yuko smoothly. Ni mtu fulani amepoa mnyamwezi, kwa sababu bia hanywi mtu maskini. Sasa wale si hawana hela, anaambiwa bia ili ulewe inabidi unywe 10. Bia moja shilingi 4,000 labda, si ndio? Unaulizwa hii double kick shilingi ngapi? 2,000. Unalewa, nipe hiyo. Sasa zile ni double kick na Kvanti ndo zinawasumbua vichwani, wanaenda uwanjani wamelewa. Na nadhani bodi ya ligi na mpira wa Tanzania kama ingewapendeza wangeweka kile kifaa cha matrafiki kile unapumua wanapima alkoholi. Ikizidi alkoholi 8 uruhusi kuingia. Ingetusaidia kuleta amani kwenye mpira wetu.
Naam, katika hili sasa wewe Mchome, mashindano haya umepata somo gani ukiwa kama shabiki? Mashindano yamalizika, wewe kama wewe umepata somo gani labda?
Somo ni lile lile tu la miaka yote, kwa mbinde kwa mbinde, lakini tumetolewa. Lakini kikubwa zaidi nimejifunza, nchi za wenzetu wametuacha mbali kwenye uwekezaji. Unajua kuna watu wanalalamika, lakini angalia Simba tumefanya nini? Tumecheza dakika 90 Berkane kule, hatukupata on target. Tumecheza hapa kwa Mkapa, tuna on target moja, si unanielewa? Alafu unakuja kumlalamikia which purpose? Eh? Unamlalamikia mtu for which, when, how? Amejitahidi refa kufanya aliyo yake bora kabisa. Kapombe kapata nafasi kama tatu za wazi amekosa. Refa anahusika nini? Ni kiwango kidogo cha mchezaji. Ile header, free header ameruka kabisa kajitungua close kutoka kwa Budo SGR. Kakosa. Unamlaumu refa, refa akupigie yeye. Kwa hiyo ni wachezaji wadogo. Kwa mimi nimejifunza mpira ili uweze kuwa winner lazima uwekeze. Uwe na uwekezaji mzuri.
Mpaka baadhi ya viongozi wamezungumza kwamba siku nyingine mwe mnasema mapema tu mnapanga huyu ndiye atakuwa kuwa bingwa. Ni kama vile yani Berkane ndiye aliyepangwa tu kuwa bingwa. Hivi hili jambo ni la kweli?
Sikiza nikwambie, mfano mimi hapa niende nikapigane labda na Tyson Fury, bingwa hajulikani. Wewe unatuangalia wewe.
Ndio.
Pambano la Mchome na Tyson Fury, bingwa hajulikani.
Inajulikana.
Sawa, ndio ilivyokuwa pambano la Berkane na Simba. Zile ni quality tofauti. Sisi tuwekeze, tuache maneno maneno. Elimu Mpanzu inabidi tuwe nao watano kwenye timu wenye quality ile. Si unanielewa?
Wachezaji kama Mpanzu.
Wewe watano pale mbele wenye quality namba tofauti tofauti.
Lakini kwa Simba ya sasa si inawezekana hivyo?
Inawezekana, lakini sasa hela hatuna. Hela hamna.
Kuna uwekezaji mkubwa pale kaka.
Hamna, hela hamna. Kuna vitu vingi ambavyo mimi nikivisema kwenye media, kesho utanikuta niko Segerea.
Kama kitu gani?
Kuna vitu vingi siwezi kuviongea, lakini hela ya timu haina.
Jaribu kugusia hata angalau kidogo.
Yaani iko hivi, tajiri siwezi kumsema sana tajiri, lakini hela hamna. Wewe elewa tu hapa, kama una D mbili ushanielewa, hela hamna.
Ila anajitoa sana sababu ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports.
Mo anatoa hela. Hela zinatoka. Kwani hela zitoki?
Hamna, anatoa.
Lakini hela hamna, timu haina hela.
Anatoa zizi.
Mo anatoa hela.
Timu haina hela ila Mo ana pesa.
Mo hapo ushanielewa, timu haina hela.
Ulisemaga hiyo kauli. Sawa, mnarudi sasa kucheza ligi kuu. Mna mechi mbili mfululizo na Singida Black Stars.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha.
Na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.